Kila baada nafikiri hatua 20 25 kuna mtaa. Ukitoka hapo mfereji Wima, hapo juu Mikunguni, hapo juu Mwembe Mimba, chini Mwembe Ladu. Sasa nafikiri naona kila baada ya hatua 10 15 kuna mtaa.
Wa KTV TZ Online, nizunguka nami Unguja ni kipindi ambacho kinachokuletea historia mbalimbali kuhusiana na mitaa ambayo ipo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lakini leo tumetembelea katika mtaa wa Mfereji wa Wima. Nini kimesababisha mpaka ukaitwa mtaa wa Mfereji wa Wima? Historia na changamoto mbalimbali ambazo unapitia mtaa huo utazipata hapa KTV TZ Online. Usiondoke, jina langu ni Hairath Haroub, tuendelee. Mambo vipi? Safi, mzima.
Mzima sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmed, lakini maarufu ananifahamu kama Zizu OG.
Ahmad, niambie, unaifahamu historia ya Mfereji wa Wima?
Mfereji wa Wima mtaa ninavyofahamu mimi ni mtaa ambao wa zamani kidogo, lakini nimekuja hapa ndo kama unavyouona ni mtaa mmoja ambao maarufu sana.
Mfereji wa Wima ninavyoufahamu tangu mie nazaliwa, mfereji huu upo na inakuja gari hapo linasimama linapakia maji kama mfano bwawani vile, linapakia gari, likimaliza linaenda kupeleka kama mashamba, maskulini na sehemu nyingine mbalimbali.
Lakini miaka mingi wakakatisha, ikawa hakuna uchukuaji wa hao magari maji.
Unahisi kwa nini haswa kukaitwa eneo hili Mfereji wa Wima?
Umeitwa mfereji wa Wima kwa ajili ya huo mfereji, kuwepo mfereji umesimama hapo ambao unapakia magari.
Mfereji Wima ni mtaa tu, ni jina la mitaa kama ilivyo mfereji Maringo, kama ilivyo Mwembe Ladu, kama ilivyo pengine labda Chwaka au na mitaa mingine. Hii nahisi ni jina tu na waliamua kufanya labda kulitunga jina labda kutokana na huu mfereji. Huu mfereji kilivyo ni mfereji wa miaka mingi.
Jambo la historia, na historia watu wengi watu wanatoka from another country huko wanakuja kuangalia historia Zanzibar.
Asante sana.
Asante pia.
Haya, kazi njema.
Asante.
Mtazamaji wa KTV, bado naendelea kuzungumza na wananchi na wanaendelea kuniambia mengi kuhusiana na mtaa huu wa Mfereji wa Wima. Nimebahatika kukutana na shehe mkubwa sana mwenye heshima zake. Na leo nataka nimuulize tu aniambie kidogo kuhusiana na. Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, unafanya nini? Naona upo katika mitaa unazunguka.
Wallahi katika michwar, katika harakati nimetoka zangu maeneo ya Mizani au Mlandege naelekea maeneo ya Amani katika harakati za kimaisha.
Sasa KTV inataka kujua kuhusiana na mtaa huu wa Mfereji wa Wima. Wewe kama Mzanzibari unaujua vipi kuhusiana na mtaa?
Ama kwa hakika alhamdulillah, swala zuri na miongoni mwa mitaa ya Zanzibar mimi naifahamu kama hapo nilipotoka maeneo ya Mlandege au Michenzani, na kwa sasa tupo maeneo ya Mfereji wa Wima. Asili ya mtaa kuitwa Mfereji wa Wima ni kwamba tunasema kwamba ni mfereji kwa Zanzibar mfereji, lakini kwa kule bara tunasema ni bomba, bomba ambalo lililokuwa limesimama wima. Kwa hiyo ndo asili yake. Kwa hiyo lazima tutofautishe, maana tunaangaliwa na watu mbalimbali hapa Zanzibar na nje ya mipaka ya Zanzibar. Mfereji wa Wima ni bomba lililokuwa limesimama wima, na hapa nilipo na hilo bomba lenyewe au mfereji wenyewe hauko mbali, ni takriban maeneo haya ule pale ule ambao tunauona ule ndo wenyewe asili yake mfereji wa Wima, na ndo asili ya mtaa huu, maana yake kabisa ni hivyo. Naam.
Sawa, shehe, lakini mfereji huu wananchi wanasema kwamba umetupwa, haufanyi kazi tena kama mwanzo ulivyokuwa na una umuhimu wake, kwa sababu umesaidia katika shughuli mbalimbali ikiwemo katika uokoaji wa moto. Sasa wewe kama wewe Mzanzibari unashauri nini serikali kuhusiana na mfereji huu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumza baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, na tumefanya kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Kwa hiyo kila kitu katika ulimwengu huu yani inatokana na maji, na hata nyinyi mnafahamu waandishi kutokana na asilimia kubwa katika ulimwengu imetawaliwa na maji. Kwa hivyo maji ndio inatuendesha. Maji inatumika rejeta katika magari, maji yanatumika kwa kunywa, kwa kupikia na mengineyo. Maji yanatumika kuzimia moto kama hivyo walivyozungumza. Kwa hivyo mimi ninachoshauri kwa serikali ni kwamba kuweza kuvihuisha au kuvidumisha au kuviendeleza vile vitu vya zamani, ikiwemo huu mfereji ambao ni mfereji wa Wima, ikiwa inawezekana, kwa sababu sasa kuna mambo ya miundombinu. Sasa wao labda katika mambo ya miundombinu ya kibarabara na nini, lakini kama miundombinu itaruhusu, mimi napendekeza kwamba huu mfereji uweze kurejeshwa kama zamani na uendelee kutoa huduma kwa wakazi wa mfereji wa Wima, hali kadhalika katika huduma mbalimbali ikiwemo mambo ya kuzima moto na mengineyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam.
Shukrani sana.
Afwan sana mtangazaji, inshallah. Shukran ya ahlan wa sahlan.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, umepata kuyasikia maneno kutoka kwa watu mbalimbali wakielezea kwa upeo wao kuhusiana na historia ya mfereji wa Wima, lakini kaona ni busara zaidi kuzungumza na wazee ambao wao walikuwepo kipindi hicho na wakashuhudia mfereji huo ulivyokuwa ukifanya kazi, na hapa wananielezea zaidi kuhusiana na historia kwa ufupi kuhusiana na mfereji huo wa Wima.
Mfereji wa Wima ilikuwa zamani pana gari maalumu na mfereji ule pale inachukua maji hayo kupeleka Welezo. Kulikuwa kuna watu wakoma kule, ilikuwa hawaji huko, maji wanapelekewa kule na nini. Sasa mfereji huo ulikuwa unachukua gari hiyo tu, ni kazi yake hiyo tu, haina kazi nyingine, mpaka imefika wakati. Lakini wakati huo kulikuwa huku nyumba hazijakuwa za kutosha, ndio maana ikaitwa mfereji wa Wima. Lakini ajabu, mfereji ule ulikuwa mkubwa, unachukuliwa na gari tu, inakuja gari inachukua maji ikaenda ikamwaga kule, ikarudi kama ilivyokuwa sasa. Kuna magari maalum yanayosambaza maji,
Sasa babu, huo mfereji mwanzo ulikuwa ni mkubwa au ulivyo unavyoonekana sasa hivi na mwanzo ndivyo ulivyo, ama kuna mabadiliko ambayo yametokea katika mfereji huo?
yamebadilika, lakini maji bado, ikiwa utafunguliwa yatatoka, na bomba lipo nyuma hapo lipo, lakini limepunguzwa kutokana na sasa hivi mji umetanuka, lakini upo na maji kama yanafunguliwa hapakaliki hapa, yamo bado yanatoka, haujafungwa kabisa kabisa kwamba maji yasitoke.
Ukiangalia kipindi cha nyuma kwa enzi hizo ambazo nyinyi mlikuwepo na sasa hivi, mtaa wenu mnauonaje? Mabadiliko yakoje? Je, mnayafurahia ama vipi?
Mabadiliko yapo mengi na makubwa, kwa sababu wakati huo haikuwa na majumba kama hivi, palikuwa huu mtaa unaitwa Mikunguni, lakini umebadilika kutokana migungu ile yote imeng'olewa. Sasa tunautumia sana mfereji wa Wima, ni maarufu, ndio jina likaja mfereji wa Wima, lakini si kwamba ulikuwa toka asili kwamba jina lake ni mfereji wa Wima. Umekuja kutokana na mikungu kuondoka, lakini ni mtaa wa Mikunguni maarufu yake kutokana na zamani ile mikungu ilifanya ndo mtaa huu.
Haya, katika sehemu nyingi, mitaa mingi ukiangalia unaona kwamba asili ya mtaa huwa inapotea. Kwa mfano unaweza kukuta kama huo Mikunguni, mikungu sasa hivi hamna, kuna barabara, kuna ujenzi wa kisasa unaendelea. Wewe kama Mtanzania ama Mzanzibari unajisikiaje ile asili kupotea?
Asili kupotea inapotezwa na vijana waliokuweko sasa. Mimi ukiniuliza nitakwambia hapa Mikunguni ninavyoijua mimi. Sasa ukaja ukanambia hapa mfereji wa Wima, nitakwambia kwa sababu pana mfereji upo, ushahidi upo. Eh? Na ilikuwa hapa mpaka juu sheli huko, ukifika sheli tena huko hakuna nyumba, ni mipera mitupu. Sasa maarufu wake ni Mikunguni, miembe ilikuwepo. Eh? Lakini sasa hivi hapa pana mfereji tu, nao ni mfereji tu, na chini utakuta pamezingizwa, pamewekwa jambo jingine. Sasa historia inapotea na haya mambo ya kizamani mengi sasa inapatikana tabu, kwani sasa hivi hii kitu kinachoitwa history imepotea, haisomeshwi watoto akajua, na ndio maana mara mambo mengi tunapata tabu. Maana ukimuuliza mtu Mikunguni ilikuwa wapi, ukaja ukamuuliza Kibiriti Ngoma wapi, hapajui, kwa sababu imeanza kupotezwa kabisa, isisomeshwe history, watu wasijue, na ndo wengi wanapata tabu. Mmoja mmoja ndo anaweza kujua hapa hapa panaitwa Kibiriti Ngoma, kwa nini pakaitwa Kibiriti Ngoma, na ni hapa hapa, sio mbali. Au jina jingine utakuja kuambua hao ni Mwembe Mimba, uko wapi Mwembe Mimba? Au wakati mwingine hapa hapa Mikungu, hapa hapa panaitwa Mwembe Hatari, na iko hapa hapa katika mfereji wa Wima, lakini vile vitu vimeondolewa. Sasa tutafanyaje?
Mtazamaji wa KTV, kama unavyosikia, mtaa huu wa Mfereji Wima ulikuwa mwanzo ukijulikana kama Mikunguni, lakini asili ile ya Mikunguni imepotea kutokana na miti yenyewe ya mikungu ilishakatwa, na sasa hivi kama unavyojua dunia imebadilika na kila siku zinavyozidi kwenda dunia inazidi kubadilika, lakini asili ya Mikunguni inapotea na asili ya mitaa mingi inapotea kutokana na ujio wa, wanasema wazungu, modern style inakuja. Sasa tufanye nini labda ili tuweze kuirudisha au kuiendeleza asili yetu, ikiwa bado kuna vitu vingine vinaingiliana, lakini asili ikabaki pale pale na historia ikabaki pale pale? Turudi kwako mzee, tuambie sasa nini kifanyike ili kuiweza kuienzi asili yetu kama nchi yetu na utamaduni wetu uendelee. Tufanye nini ili tusije tukapoteza kabisa na vizazi vyetu vinavyokuja vikashindwa kujua kilichojiri nyuma?
Jambo la kufanya sasa hivi kuwekwa
Ndio.
mabango, vichwa vya mitaa irudi hapo, itasaidia. Unaona, mabango yakiwekwa basi na vichwa kwenye mabango yale, mtu anajua mgeni kwamba hapa panaitwa Mikunguni. Hilo ndo ni jambo kwanza ni muhimu sana lakini unaweza ukatoka hapa mpaka Amani hakuna bango hata moja. Ukiliona bango basi limeandikwa mambo ya biashara, hapa pana saluni, hapa pana nini. Sasa ile inapoteza yale mambo ya muhimu hatuyatumii.
Mtazamaji wa KTV, kama unavyoona mimi niko na wazee wangu na bado tunaendelea kupatapata kahawa hapa. Hemu zungusha hivi. Kahawa ndo hii tunatiliwa huku stories zinaendelea.
Basi kwanza inaunguza
Mzee wangu, wewe mniambie kwanza, kahawa kama kahawa inasaidia nini? Sababu wanaume wengi wanapenda sana kunywa kahawa.
Kuhusu kahawa sasa chungu
Uipende lakini unakunywa.
na kunywa, lakini chungu ndio nilikuwa naichukia. Panapo wakubwa wakinipa kahawa na kunywa, lakini kinachosaidia humu, najua moja katika kahawa inapunguza njaa, na hupendi tena kula, unakaa muda mkubwa unakuwa hutaki kula.
Ala. Lakini wanasemaga kwamba kahawa ukinywa inapunguza usingizi, ni kweli hilo?
kweli.
Hiyo ni kweli.
Kahawa ukinywa inapunguza usingizi, inapunguza njaa na inatia joto katika mwili. Ni nzuri sana kahawa, mimi siwezi kuikosa.
Hata mimi pia huwa napenda kunywa. Naam. Sasa tunarudi wazee wangu, tuambieni sasa ni ili huu mfereji ambao tunauzungumzia hapa, mfereji wa Wima, uliwekwa hapa mwaka gani na kwa nini uliwekwa hapa?
Kwa kweli bwana, mfereji huu tumeukuta wakati huo wa ukoloni kabisa wa kifalme. Ulikuwa huu hapa ni mfereji, kulikuwa huku tena hakuna majumba, ni mwituni. Sasa gari inatoka huko, gari maalum iliyowekwa na serikali inakuja kuchukua maji ikapeleka Walezo.
Mfereji huu una muda mrefu tu kuzaliwa kwangu, mimi nakumbuka, mimi nimezaliwa 64, lakini nimewakuta watu na nimezaliwa nimeukuta mfereji. Lakini faida ambazo nilizikuta katika mfereji huu, niliona mfereji unatumika kwa ajili ya kuja kuchotewa maji. Walikuwa wanakuja Wachina, walikuwa wanakuja wanajeshi kuchota maji kwa ajili ya kutumia katika makambi. Na mfereji huu ulitupa faida. Kuna kipindi Zanzibar tulipata tatizo kubwa sana la moto, ziliungua nyumba kwa Mtipura, na mfereji huu ulifanya kazi kubwa sana. Lakini kitu kilichosikitisha sasa hivi mfereji huu umezarauliwa. Kama sasa hivi unamwaga maji kama vile ulivyo, hauna koki, hauna kitu chochote. Na alafu vile vile umejengewa kama ngao, mbele umewekewa mnara ambao mtu hata kama unamwelekeza na kwenda njoo mfereji wa Wima, anakuja mfereji haujui. Sasa palikuwa na haja huu mfereji uboreshwe, urejeshwe katika system ile ile, kwa sababu mji unakuwa sasa hivi. Alafu na njia kama hivi unavyoziona na mitaa imejibana, ushanifahamu? Gari haziwezi kupita, gari za fire. Lakini kama leo inawekwa fire pressure, huo unaboreshwa, unawekwa fire pressure. Huu unaweza kutoa msaada kuliko uliotoa siku za nyuma. Ushanifahamu? Ukatoa msaada kuliko siku za nyuma na ukasaidia watu, ushanifahamu? Na ukaisaidia jamii ya watu wote na ukaokoa nyumba za watu.
Lakini leo mfereji umewachwa kama vile unamwaga maji tu sasa hivi pale. Matokeo yake tunaenda kuuziba kwa matambara pale. Ule mtambara baada ya kuuziba ule mfereji unafanya sasa kuchafua mazingira, inakuwa ndo kama vile matope nini nini. Sasa huu unataka kuboreshwa. Ushanifahamu? Na alafu vile vile huu unaingia katika historia. Kwa hiyo anakuja yote akiuliza, nataka kwenda mfereji wa Ima, mfereji wa Ima iko wapi? Mfereji wa Ima ndio hii hapa, mfereji wenyewe uko wapi? Haupo, haufanyi kazi. Sasa huu boresho unaingia katika historia. Ondoka mnamotoka 54 wako nje ya nchi. Akija kucheki mfereji, mfereji haupo. Ushanifahamu? Sisi vijana tumekaa tu sasa hivi. Ushanifahamu? Tunakwenda mbele kila siku na umri vile vile unapotea. Lakini wanaozaliwa leo vile vile hajui kinachoendelea katika mfereji ule. Leo ule mfereji unaletewa dharau. Ushanifahamu? Sasa tunachokiomba sisi, kama leo mlivyokuja kutaka kujua habari ya mfereji na kwa nini pameitwa hapa mfereji wa Wima. Hapa mfereji wa Wima pana space tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa tunaita ile pale Mwembe Hatari, ambao pale karibu na msikiti, tukitoka kuna mfereji kuna msikiti ule pale pale palikuwa inaitwa Mwembe Hatari, lakini majina yanagawana kwa mita, yani kama mita 100, alafu ukienda mita 100 nyingine unakuta jina jingine. Tukisogea mbele hapo kuna sehemu nyingine ilikuwa inaitwa Gudia, ambao pembeni upande wa pili. Hapa hapa katika mfereji ndio ilianza mikungu kuendea mbele huko. Ushanifahamu? Sasa na humu tungepata mabango kama alivyozungumza wazee. Hapa mfereji wa Wima, hapa Gudia, hapa mtaa fulani, ili hayo vizazi vilivyokuja na wao wajue. Ushanifahamu? Leo mtu ukimwambia njoo mfereji wa Wima, mfereji wa Wima sikujua, anakuambia mimi niko Mtapoa hapa. Mfereji wa Wima, mfereji kwani wewe mfereji wenyewe uko wapi? Hauoni, kumbe mfereji ule pale.
Turudi kwako mzee, jina lako linanitoka kila muda. Jina umesema unaitwa nani? Sabur.
Sabur Juma Haji.
Sabur Juma Haji. Sabur maana yake nini?
Saburi maana yake ni subira ya vuta heri
Babu, unaonekana una subra sana.
sana sana, ndio maana ndo nikapewa jina hili na wazee wangu.
Naam. Sasa babu, hebu tuambie changamoto ambazo mnazipitia hapa mtaa wa Mfereji mpaka sasa hivi.
Ndio
Changamoto gani nyinyi kama wananchi wa hapa mnapitia?
hapa changamoto ya hapa, zamani kulikuwa kuna mambo, kuna hapa hapa inaitwa sopite, maanake huwezi kupita bila upige hodi huko, hodi tena ndo anatumwa mtu, hebu nenda kasikilize hiyo hodi. Nenda kasikilize hiyo hodi. Anakuja, unasemaje mzee? Mimi nataka kupita hapa. Anapeleka tena ujumbe kwamba yule mtu aliyoko pale anataka kupita kwenye mtaa, mwambie apite.
Kwa mzee, ina maana mimi nikitaka kupita labda sijapiga hodi, sijabisha hodi, sijafanya hivyo nikapita, nini kinatokea?
Ndio. Inatokea vurugu kubwa sana, watu wanagombana, kwa nini wewe unaingia mtaa wetu bila kupiga hodi?
Watu wanagombana. Unadhani ni sahihi hiyo? Unadhani ni sahihi kwa hicho?
Sahihi kabisa. Kwa sababu vipi utavamia tu mtaa wa watu? Na huo ni utaratibu sio wa hapa tu, kwa kila mtaa. Uende Mfenesini, basi ushafika pale Mfenesini unapiga hodi kwanza, na lazima atasikia mtu, kwa sababu wewe mgeni, kila ukaenda basi watu wanakufuata, yule anakwenda wapi?
Hem, tuambie mzee Makanjira kuhusiana na swala zima kutaka kuingia katika mtaa, kubisha hodi kabla hujaingia, na ukishaingia unaruhusiwa kama kupita ama la. Wewe kama mzee, kwa kipindi hichi sasa, kizazi cha sasa hivi, unadhani hicho kitu kiendelezwe, huo utamaduni uendelezwe ama usiendelezwe?
Wallahi, kuendelezwa ni vizuri kwa sababu unajulikana kaingia mtu katika mtaa wetu. Leo anaingia watu hatuwajua hata wanatoka wapi, hatuwajui nani, nyie nani, mnatoka wapi. Sawa sawa kumweleza mtu, bwana wewe, kesho kutwa anakuja, leo anakuja watu hapa wanakotoka hatujui wapi. Ikiwa linamtokezea jambo lolote hatujui tumpeleke nani au tutafanya nini. Almuradi zogo sasa hivi lilobakia.
Hiyo ndiyo historia kuhusiana na mfereji wa Wima, na umesikia mengi kuhusiana na mfereji wa Wima. Lakini pia mtazamaji wa KTV, mfereji wa Wima ni mtaa, lakini wana changamoto zao ambazo wanazopitia, na wazee wameeleza changamoto hizo na kuishauri pia serikali kuibua upya ule mfereji kwa kuweza kufanya kazi kama ulivyokuwa ukifanya kazi mwanzo. Nikuache tu mtazamaji wa KTV, mimi nimeshamaliza, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.